Nashukuru ndugu mwenyekiti, ndugu mheshimiwa mbunge, ndugu katibu wa CCM pamoja na sekretarieti ya wilaya na viongozi wote kwa pamoja, asalamu alaykum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna taswira kidogo, sisi vijana wakati tuna mambo kidogo, lazima kabla hatujafanya mambo yetu tuna jambo kidogo tunaingiza, alafu tunaendelea. Sasa kwa shughuli alizozifanya mbunge kuanzia tangu alivyoingia madarakani mpaka sasa hivi, sisi vijana tuna kauli mbiu yetu. Sasa kauli mbiu yetu iko hivi. Mimi nikisema hivi, Kipanga jiwe, ni unasema Mama Samia chuma, sawa? Sasa mimi nasema sasa mfano. Na kwa mfano kwa demo. Kipanga jiwe,
Mama Samia chuma,
madiwani chuma,
Kipanga jiwe,
sawa? Ina maana hapo kazi kwa kazi, si ndio? Kwa hiyo sasa tunaenda kwa demo. CCM oye! Kipanga jiwe,
Mama Samia chuma,
madiwani chuma, CCM oye!
Kipanga jiwe,
Haya, kwa haraka haraka, sisi umoja wa vijana, kwa sababu mwanzo nilikuwa nielezee swala la namna ya kuandika muhtasari, uzuri wake amepita katibu mwenzangu, hasina haja ya kurudia sababu yale yale ambayo aliyazungumza yeye ningeyazungumza mimi. Lakini nijikite kwenye idara ya umoja wa vijana kama umoja wa vijana, mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya au msingi wa kuanzishwa kwa jumuiya ya vijana. Jambo la kwanza la kuanzishwa umoja wa vijana, hii ni mkono wa kulia wa Chama cha Mapinduzi. Ina maana baada ya kuzaliwa chama, jumuiya ya kwanza kuzaliwa ilikuwa ni umoja wa vijana. Kwa maana moja ama nyingine, mambo yote ambayo yanatekelezwa na Chama cha Mapinduzi, sisi tukiletewa huwa tunatii maagizo na kuyatekeleza. Hilo la kwanza. Lakini dhumuni la pili la umoja wa vijana kuanzishwa, sisi ndo askari wa Chama cha Mapinduzi. Tunatarajia vijana wenzetu ambao wapo kwenye matawi, wapo kwenye kata mbalimbali, taarifa zote zinazohusiana na masuala ya usalama, masuala yote ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya sehemu husika, taarifa hizi zinatakiwa zitoke kwanza kwa umoja wa vijana kupeleka kwenye chama, na chama kijue kwamba sasa hivi kwenye sehemu yetu tunayoishi kuna shida fulani na tuchukue hatua haraka. Ukiona umoja wa vijana hautoi taarifa hizo, maana yake hapo sasa tumetengeneza chama legelege, jumuiya legelege, na kutakuwa kuna chama legelege. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine tujitahidi kuwakumbusha vijana wetu haya maswala ni kazi zao. Swala la pili, kushughulikia na kutoa kushughulikia masuala yote yanayowahusu vijana katika sehemu husika ambao vijana wanaishi. Inaweza ikawa swala la michezo, swala ya kiuchumi, masuala yanayohusu utamaduni na masuala mengine yote yanayohusu vijana wa pale, yani wawe wa Chama cha Mapinduzi, wasio wa Chama cha Mapinduzi, wote kwa ujumla kero zao tunatakiwa sisi kama jumuiya ya vijana ziwe ni